Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mitandaoni. E bwana, tupo na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Kama kawaida yao, Hamisa Mobetto kwa Team Zari hajawahi kuwa na jema, hajawahi kuwa na zuri. Mpaka watu wanasema kwamba kwani Hamisa ashawakosea nini nyie jamani, mbona mnamwandama sana eh? Kila siku nyie Hamisa, kila siku Hamisa. Lakini ndio hivyo, huwezi ukampangia mtu cha kufanya, cha kushabikia au cha kufanya. Ni hobi yake, bando ni la kwake, simu ni ya kwake. Kwa hata akiamua kumpost nani na akamchamba ni fresh, kwa sababu haumpangii. Kwanza by the way unakuta hata umjui, humlishi. Kwa hata kama utamzuia, hauishi naye, ni vigumu sana kumcontrol huyo mtu. Kwa hiyo wanafanya kitu ambacho unasema kwamba leo inapenda. Kwa hiyo ndio maana huwa anakaa anamwandika Hamisa Mobetto kafanya kine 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 kine. Sasa leo wamekuja na story ambayo wamechukua picha ya Cardi B pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto na kwa wameziunganisha kwamba Hamisa ni mdada ambaye always yeye ni mtu wa kukopi. Unakumbuka kuna kipindi fulani anaweza kuchukua picha ambazo zilikuwa ni za alikuwa ni ex wa Rick Ross na kusema kwamba huyu hapa bana Hamisa Mobetto anakuwa anafanya makusudi kuvaa nguo kama huyu hapa alikuwa ex wa Rick Ross ili aweze kufanania na Rick Ross aweze kumpenda, vitu kama vile. Waliongea mambo mengi sana, lakini leo pia wamekuja kitofauti, wameweza kuchukua picha kama unavyoiona hiyo ya Cardi B akiwa na ndinga yake hapo kwa nyuma, si ni bonge la gari hapa, afu Hamisa Mobetto pia kwa pembeni. Ukiangalia style au nguo aliovaa Hamisa Mobetto na huyu Cardi B zinafanana, isipokuwa hii hapa ni kama vile inakuja hii hapa ni ya pink, alafu hapa ni kama vile red, sio red, si ni sio orange, sio orange, vitu kama vile ya Cardi B, lakini nguo ukiangalia zinafanana. Sasa wakasema kwamba hakikisha shape inakuwa kama ya Cardi B, maana shape yako ni ya uongo. Kwamba kama unaamua kumuiga Cardi B basi hakikisha mpaka shape inafanana kama ya Cardi B. Kwani Hamisa shape yake mbona kama vile hadi ya Cardi B ni ndogo? Maana Hamisa kama vile kajazia sana. Hebu tuongelee kwanza, ukiangalia hiyo picha, ukiangalia upaja wa Hamisa Mobetto, ukiangalia na upaja wa Cardi B, mbona vile Cardi B haingii kwa Hamisa Mobetto? Hamisa kanyoka wewe, mtoto wa moto. Lakini nisema tu ndio hivyo, Team Zari wanamwaga tu kumkandia, lakini mtoto wa Hamisa yuko vizuri. Akasema kwamba hakikisha shape inakuwa kama vile ya Cardi B, sio unakuwa unaiga lakini huwezi. Akasema kwamba na wewe unatakiwa upige picha kwenye Rolls Royce na sio kupiga picha ukiwa unatembea, kwa sababu ukiangalia pale kwa Cardi B kwa nyuma kuna ala ala hapo imepaki na yeye ndo akapiga picha pale. Akasema shogangu sasa yeye kapiga mbele ya hoteli za watu. Kwa kama una fake kitu basi fake, afu kimeki ukifanya ukihakikisha kinakuwa ni cha ukweli. Akasema fake it until you make it, kama unaendelea kuigiza mpaka pale utakapofanikisha kupata kile kitu. Umeona huyu hapo akasema kwamba copycat, akasema kwamba material ya shoga yangu mbona ya ovyo ovyo. Huyu akasema kwamba hii shape na rangi vinabadilika kila siku. Huyu akasema kwamba aki kwamba watapata shida sana mwaka huu, watapata heart attack. Anasema kwamba Faiza eti amempongeza Pugi kupata ubalozi wa utalii, sasa sijui utalii gani. Anasema kwamba Mange Kimambi amemwambukiza na mwenzake kupiga picha mbele za hoteli na kwa street, so sad. Anyway, what to do, we expect from two evils which is hatari sana. Anasema pia iwe natural. Anasema kwamba copycat queen of photoshoot in front of hotels. Anasema kwamba na hiyo picha ulioweka kwenye profile lakini nimecheka kamdomo jamani. Asema kaedit mpaka paja na mazingombwe shizi. Watu wana mambo. Wewe asema kwamba nenda kwa Faiza Ali, anaongea upumbafu mtupu kule, kapost picha ya Hamisa na kumsifia kwamba kachaguliwa kwa balozi wa utalii, si utalii upi huo? Anasema kwamba copycat, anasema kwamba Kasolo, anasema Kasolo yeye kapinda sana kama upinde wa mvua. Haya ni sana kazi sana kwa Team Zari. Ni mtu ambaye kiukweli ana changamoto sana, na hiki kikombe kukiepuka sidhani kama itakuwa ni leo, kwa sababu washamwamulia. Huyu anasema kwamba ndo ana kazi ya 2C, 2C, si ndo nini? C2C. Wanasema kwamba huyu mke mwenzie wanamuiga Cardi B, huyu na mke mwenzie Tanasha Donna Oketch wanamuiga Cardi B, kwamba Cardi B pia Tanasha Donna pia alionekana amesuka nywele ambazo zinafanana kama za Cardi B, style nyingi sana anakuwa anafananisha na Cardi B. Kwa hiyo na yeye anasema kwamba yeye na mke mwenzie wanamuiga sana Cardi B.
Lakini kwani Cardi B aweza kumwiga Tanasha Donna Oketch jamani? Inawezekana. Unasema kwamba chiki even copied the thick. Anasema kwamba your DP jamani inanichekesha. Unasema kwamba Pugi ni mahangaiko, I can see it, anything special in her. Anasema kwamba ha ha ha, huyu mtoto ni moto. Anasema kwamba Hamisa anaboa da, haya kila kitu kuiga tu yeye, hajawahi kutengeneza cha kwake. Anasema kwamba ataiga hadi staili ya mtu akiwa anajisaidia chooni. Anasema kwamba halafu material ya Cardi B ni OG, sio ya Hamisa Mobetto. Anasema kwamba copy and paste always. Anasema copy and paste always. Any idea in Tifa voice. Anasema kwamba yani huyu mkosa haya huwa anaiga mpaka maisha ya mtu. Lo put. Anasema kwamba mpaka umemtag shemeji aje aone, sawa, atakuja aone. Maana hapa Zari Nation ameweza kumtag Rick Ross aje aone Rich Forever. Anasema kwamba kigodoro tumwachie nani jamani, mtu wache. Anasema kwamba mishono yake yote anaiga. Anasema kwamba too much copy paste mpaka viatu jamani. Du, huyu mtoto ni wa moto. Anasema kwamba too much copy and paste. Anasema kwamba your profile pic always, anasema kwamba always amazing me. Eti mbele ya hoteli hata si kwake, si kwake jamani kumbe. Anasema kwamba roho mpaka viatu basi, hata panti atakuwa ameiga. Anasema kwamba kwa kukopi lo, yani hilo kovu vipi? Jamani. Anasema kasoro yeye kapinda sana kama upinde wa mvua. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kakopi viatu isipokuwa rangi ya viatu. Rangi ya huyu hapa ni kama gauni lake, lakini vya Hamisa ni rangi fulani hivi, si nikasema si ni maziwa, si ni nini. Kwa hiyo maana yake amekopi mpaka na viatu kulingana na watu wanavyodai Team Zari. Lakini sometime unajua kuna nguo huwa ina viatu vyake, kwamba ukivaa nguo hivi lazima uvae viatu vya hivi. Kwa hiyo huenda Hamisa pia baada ya kununua hiyo nguo akaona anunue na viatu vyake kwa sababu ndo vinaendana zaidi. Of course unapendeza. Kwanza kapendeza, kwanza lazima nimsifie kapendeza, hata kama kakopi, huenda Cardi B ndo alimkopi Hamisa. Kwani shilingi ngapi? Tatizo nyewe mnakuwa mnaamini mastaa walioko nje wenyewe hawanaga kukopi. Wanakopi pia na wao, au mastaa ambao wako Tanzania hawezi kukopi kwa mtu ambaye ni wa kawaida. Ila tu uonekane tu na wewe upo. Ili uweze kukopiwa lazima uonekane mtandaoni sana. Sasa Hamisa naye pia ni mtu wa mtandao sana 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 sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Hamisa haja kopi, alinunua tu nguo ambayo anaipenda na akavaa. Lakini Team Zari nyie mnapenda sana kumwataki mtoto wa watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.